Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha FPL Swahili kutoka hapa Raha Media. Tunakuletea kipindi chako cha madini na ninapenda tu kuwajulisha ndugu zangu wapendwa wa FPL Swahili kwamba mshindi wa pili wa mwezi Oktoba pia tumempata. Huyu anaitwa Kilimanjaro Rangers. Yeye basi alisema anahitaji jezi ya Yanga ya kijani. Jezi yake itamfikia muda wowote kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, na ataweza kuconfirm kupitia peji yetu hii hii hapa ya FPL Swahili, na mtaweza kuona akiwa amepokea jezi yake na akiwa amependeza katika jezi hiyo. Katika kipindi hiki cha madini nataka nikupatie wachezaji watano ambao unaweza ukaenda nao katika game week 11. Wachezaji hawa ambao unaweza ukaenda nao katika game week 11, wa kwanza kabisa ni Tsimikas, huyu ni defender pale Liverpool. Na Liverpool tumeona kabisa sasa hivi game zao ziko vizuri. Unaweza ukamchukua defender huyu, na mpaka sasa unaona kabisa kuna crisis ya defenders katika FPL. Kwa hiyo Tsimikas ni mmoja wa defender ambao unaweza ukawatumia katika kipindi hiki, kwa sababu kwanza yuko katika bei ambayo ni nzuri na yupo katika timu ambayo ipo kwenye form kwa wakati huu. Kwa hiyo ukimchukua basi anaweza kuguarantee kuweza kupata at least clean sheet, lakini tumeona akipiga mitungi sana, kwa anaweza akaweza kupata assist katika mechi yote ile ambayo anaweza anacheza. Na ukiangalia mechi ambazo Liverpool anakutana nazo katika kipindi hiki ni games ambazo ni nzuri. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukainvest katika timu yako ni goalkeeper wa Crystal Palace, huyu ni Johnstone. Ameonekana akifanya vizuri, lakini pia sasa hivi kidogo Crystal Palace wako katika fixtures ambazo ni nzuri. Wana run nzuri kidogo ambayo inakuja katika game week kama tatu hivi au nne zinazofuata. Kwa hiyo unaweza ukamchukua Johnstone kama una crisis ya goalkeeper, hauna goalkeeper ambaye unamwamini mpaka sasa, basi huyu unaweza ukamweka katika milingoti ile katika timu yako ili aweze kukupatia at least point kadhaa, kwa sababu kama wanashambulia sana basi atakupa saves points nyingi, na kama basi ataweza kupata clean sheet basi ni mmoja wa goalkeeper ambao wanaweza wakapata bonus point ambazo zitakuwa nyingi. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukaminvest katika timu yako ni Darwin Núñez. Darwin Núñez ni striker. Tumeona ma striker wanapanda na kushuka, lakini Darwin Núñez akiingia katika timu ya Liverpool pale stats zake zinakuwa ni nzuri sana, na hajawahi kuanza kwa msimu huu alafu asiondoke at least na goli au asiondoke na assist. Kwa hiyo kama anaweza kuwa guaranteed kuanza katika first 11 pale Liverpool, basi ni moja ya striker ambao unaweza ukaweka katika timu yako na ukawa una uhakika wa kuweza kuchukua pointi zozote zile katika game week hiyo. Kwa hiyo Darwin Núñez ni moja ya wachezaji ambao pia unaweza kuinvest kuelekea game week 11, lakini sio game week 11 tu. Liverpool wana fixtures ambazo ni nzuri kuanzia 11, 12, 13, ni fixtures ambazo ni nzuri sana. Kwa hiyo unaweza ukamweka pale na akakusaidia kupata pointi ambazo ni nyingi. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukaenda naye katika timu yako, hapa sasa nitakuletea wachezaji wawili, wewe utachagua mmoja katika hao. Mchezaji huyo ni Mitoma, lakini pia na Mbeumo. Mbeumo yuko katika fomu ambayo ni nzuri sana kwa sasa hivi. Game mbili zilizopita amekuwa akitupia anapata pointi 10 na zaidi katika game mbili zilizopita. Game inayokuja ni game ya kawaida wacheza na West Ham, lakini hapo katikati watakuwa na game mbili ngumu. Moja atacheza na Liverpool, lakini katika hizi game mbili ngumu wewe utachagua sasa, je, uende na fomu ambayo uko nayo kwa sasa hivi au uchague mchezaji mwingine ambaye anaweza kaa na fixture nzuri. Na mchezaji ambaye ana fixture nzuri kwa sasa hivi ni Kaoru Mitoma, huyu mchezaji wa Brighton, lakini Brighton wamekuwa wakisuasua, bado hawajaonekana wakiclick zaidi katika fomu ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Kuna mechi ambazo wanafanya vizuri, kuna mechi ambazo hawafanyi vizuri, lakini katika fixtures kutokea game week 11 wana fixtures ambazo ni nzuri sana. Kwa sasa wewe chagua uende na fomu ya Mbeumo au uende na fixture nzuri za Kaoru Mitoma. Kwa hao ni wachezaji ambao unaweza ukainvest katika game week 11. Mchezaji mwingine wa mwisho ambaye nilitaka kuwaletea katika game week 11 ambayo wewe unaweza ukainvest ni kuchagua defender pale Crystal Palace. Crystal Palace wana game ambazo ni nzuri na tumeona kuna crisis ya defenders wengi kwa sasa hivi, lakini unaweza ukachagua defender mmoja kama ni Anderson, unaweza ukamchukua ukategemea labda anaweza akakupatia either goli katika set pieces pale Crystal Palace, kwa sababu amekuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye set pieces mpaka hivi sasa. Huyu defender ana goli kama mbili mpaka sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni jinsi gani alivyo ni threat akiwa kwenye goli la mpinzani. Lakini pia kama budget yako bado ni ya kawaida sana, basi unaweza kumchukua hata Micho ambaye ni fullback pale Crystal Palace, fullback ya kushoto. Imekuwa ni fullback ambayo inapiga kazi kweli kweli. Hatutegemei sana kupata assist kwa sababu hapigi mitungi kama tunavyofikiria kwa wale mabeki wa pembeni, lakini ni beki mzuri ambaye anaweza akakupa chochote kwa wakati wowote. Kwa hawa ni wachezaji ambao nimekuletea katika kipindi hiki cha madini ili uweze kuchagua nani ambao unaweza ukaenda naye. Kama utaweza kwenda na wote ni vizuri zaidi, lakini kwa wachache ambao unaweza ukawachagua, basi hii ni listi ambayo ninakupatia inaweza kukupa matokeo ambayo ni mazuri. Tunaingia mwezi Novemba, na nimekuwa nikiwaambia kabisa mwezi Novemba tutakuwa na zawadi ambazo ni nzuri kutoka kwa udhamini wa Raha Media. Raha Media wanatudhamini katika mwezi huu Novemba, na watatupatia zawadi ya shilingi 100,000 kwa yoyote ambaye atakuwa juu pale mwezi Novemba. Lakini pia kwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu ataweza kupata jezi. Na yule atakayekuwa juu basi atachukua trophy, atachukua na pesa yake kitita cha shilingi 100,000. Disemba itakapokuja basi itakuwa na zawadi kemkem katika mwezi huu. Kwa hiyo mpaka game week ijayo, mimi nikutakie maandalizi mema kuelekea game week 11. Karibu sana.